Sana. Mimi naitwa Isaiah Peter. I'm the director. And let me introduce the manager also. Just to introduce herself.
Praise Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Frida Atieno. Nimeokoka. Praise the living God. I'm born again na nimekubali Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Hiyo introduction kwangu inakuanga muhimu sana. Praise the living God. Najua pia miongoni mwetu kuna wale ambao hawajaokoka. Bwana asifiwe. Lakini hatuwahukumu. Saa yenu itafika tu na mtatujoin. Malebo. Sasa saa itafika, naona mkiingia mlisema mnaweza kubali pia secular ama mtupe ruhusa kwanza. Okay, we allowed it also because of the children. Bwana asifiwe. Na imaanishi kwamba sasa sijui nini ama nini. So I'm the manager here na nataka tu kusema asante sana kwa kututembelea. Tumeona Mungu. Praise the living God. Maana si jambo la kawaida. There are so many children home in Busia, but God chose us. Praise Jesus. Mungeenda Mathayo, mungeenda Mundika, mungeenda hata kuna hapa chini ya Ngoro, Amerika. Hapa ni Ngoro, sijuangi difference. Kuna Air Gate. There is a home there. Lakini Mungu aliona tu, kwa hizi homes zote kujeni tu hapa Victory. Na vile tu neno inasema, the name of our organization is Victoria Joy. After victory there is always joy. Si ni kweli? So mimi ninawatangazia kama mtumishi wa Mungu kwamba mtatoka hapa na ushindi na mtatoka hapa na furaha. Na chochote mmefanya iende na nyinyi na familia zenu. Praise the living God. Bwana asifiwe. You know, sometimes you may do something and you think you're just doing it for the sake, or maybe tunaenda kutembelea orphanage, kuna orphans and all that stuff. But you have no idea the impact ambayo umefanya kwa maisha ya generation yako. Bwana asifiwe. Labda kuna ubaya ilikuwa ikupate hata mahali ama ipate hata any member of your family. The Bible says in the book of Psalms 41 verses 1, "Blessed are those who have regard for the weak." Other versions inasema for the poor. In times of trouble, God will deliver you. Praise Jesus.
Amen.
Whatever we do, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna saa inafikanga a time of trouble in someone's life. Kuna vitu unaweza pointia Mungu, whether umeokoka ama hujaokoka, na ukaambia Mungu, "Kumbuka Victoria Joy, kumbuka 500 yangu, kumbuka 200 yangu," because that money you would have used it to do something else. You have needs, you have a relative maybe hata alikuwa anahitaji hiyo pesa.